Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo Rigathi Gachagua kama kiongozi yoyote, kama mwanadamu yoyote, kama Mkenya yoyote, alikuwa na ambition, na ambition yake ilikuwa beyond 2022. Ambition yake ilikuwa beyond deputy president, ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anatumai in future maybe 2027 ama 2032 ama hiyo miaka yenye inakuja atakuwa akiwania urais hapa Kenya, kukuwa rais wa hii nchi. So Gachagua kama kukuwa na ambition yake, alianza kufanya harakati zake. Harakati zake akaona ni vyema na haki kama anaweza ongelesha Mount Kenya wawe kitu kimoja, kura zao ziwe kwa kapu moja, awe yeye ndio mwenye kusema pale Mount Kenya. Bila shaka akimaliza hapo, labda aanze kutembea Kenya na maeneo mengine ku make sure ameweza kuwaongelesha, ndipo itafika ile wakati atakuwa tayari kufanya nini, atakuwa amejigauge ajue uwezo wake unafikia wapi. So Rigathi Gachagua alikuwa na hiyo ambition ya kukuwa rais siku moja Kenya hii. Na pia vile vile Rais William Ruto pia alikuwa na matamanio na ambition pia yake. Kando na kuserve hii miaka 5 kama rais, pia alikuwa anataka aserve miaka ingine 5 iwe miaka 10, awe ametimiza mihula yake miwili kuwa rais wa tano wa hii nchi. So baada ya hapo kukawa na mvurutano. Ikawa sasa huyu anaangalia 2027, huyu mwingine pia anaangalia 2027, na wote wanataka wawe rais. So hiyo ambition yenye Rigathi Gachagua alikuwa nayo bila shaka imeweza kumchongea na imemfanya na kumweka mahali pabaya na pagumu zaidi. Penye kujikwamua kisiasa hapo penye Rigathi Gachagua ako kwa sasa itakuwa ni vigumu zaidi. Ndiposa Rais William Ruto akaona ni vyema kukata miguu ya Rigathi Gachagua kisiasa mapema hivi kama bado ako miaka 2 hivi. Ndiposa by tufikie 2027 atakuwa amemalizana naye, amemzika kwa kaburi la kisiasa tukifikanga pale mbele. Then Rigathi Gachagua yeye naye akazidi kucommit mistakes, akacommit mistakes, mistakes, mistakes. Huku boss wake ana keep that mistakes, anaandika mahali anaweka kando. Pia Rais William Ruto aliweka tu mitego, ikawa Rigathi Gachagua anakosea, Rais William Ruto amkosoi, ananyamaza tu, anaandika makosa. Rigathi Gachagua anatekeleza ufisadi na kujihusisha na ufisadi, Rais William Ruto anarecord, ananyamaza. Mambo yalienda tu hivyo, Rigathi Gachagua akafikiria amefika. Rigathi Gachagua akaanza kugawanya maeneo mengine in terms of shares, akaanza kukejeli viongozi wengine. Rigathi Gachagua akaona tu mambo yako kama vile yako. Ghafla bin vu, Rigathi Gachagua alikuja kujigundua kuwa uhusiano yake na boss sio kama pale awali. Aka impeachment ikakuja. Rigathi Gachagua tumeona ameweza kuchukulia hiyo impeachment kama jambo tu rahisi, lakini mwisho ameona kama ni wabunge wameweza kusaini hiyo impeachment, imefikishwa bungeni, wameleta kwa public participation, siku 2 wananchi wamekuwa wakijadili na kusaini. Inatarajiwa siku ya Jumanne watakuwa wakipigia kura. Mambo sasa yamegeuka kwa Rigathi Gachagua. Ameshangaa mambo gani? Rafiki mwenye nilimwamini mpaka sikuweka mkataba naye, wengine wakiweka mkataba naye, amenigeuka. Rigathi Gachagua ameenda kwa vyombo vya habari, ameongea kule, amejitetea. Saizi ni wiki moja Rigathi Gachagua hajaonekana, amenyamaza. Rigathi Gachagua penye yako saizi ako na stress, anashindwa mambo gani tena? Kumbe bosi wangu amenigeuka hivi, kumbe ni serious, kumbe niko naenda nyumbani. Ndiposa baada ya hapo Rigathi Gachagua kwa hii muda hii period ya 1 week, kwa hizi masiku amekuwa akingojea aangalie boss wake huyu Rais William Ruto atamuokoa pale bungeni, kwa sababu saizi penye Rigathi Gachagua amebakia kwa kumuokoa tu hapa ni Mungu na Rais William Ruto ndiye anaweza kuokoa tu Rigathi Gachagua kwa hii matatizo yenye Rigathi Gachagua ako, kwa sababu rais ako na power ya kuconvince hao bunge waachane na hiyo motion na wamsamehe Rigathi Gachagua. Pia vile vile huyu Rais William Ruto ndiye ako na power, in fact yeye ndiye ako na hiyo uwezo ya kuambia wabunge pelekeni hiyo mswada muondoe Rigathi Gachagua. Kumaanisha ndio hii mambo ifikie hapa penye imefikia ni kutokana kwa baraka za Rais William Ruto. So Rigathi Gachagua amengojea aone kama boss wake atamsave, imekuwa ni vigumu. Hata labda saizi Rais William Ruto ashiki simu za Rigathi Gachagua. Rigathi anapiga simu ashiki. Mambo yamemwendea mrama. Kwa sababu yeye alikuwa anafanya mistakes, mkubwa wake ananyamazia. Mkubwa wake kumbe alikuwa ameweka mitego akikusanya ushahidi. Ushahidi ulipojaa kiwango yenye inahitajika, ndipo sasa unaona Rigathi Gachagua hata akifanya nini, Rigathi Gachagua hakuna kupenya tena.
Huyu Rigathi Gachagua ameenda nyumbani hivyo. Sasa hizi wabunge wameamua hata kama watapoteza viti 2027 wale wa Mount Kenya, but waanguke na Rigathi Gachagua, kwa make sure wote wameenda nyumbani. Ndiposa unaona sasa hizi juhudi zote zimekuwa huku Rigathi Gachagua akingojea kama Rais William Ruto atamsave, imekuwa ni vigumu. Na siku ya leo tumeweza kuona kuna mwandani wa Rigathi Gachagua ambapo kuna jambo ameweza kupost kwa Twitter, ambapo tunataka tuweze kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na hiyo matamshi ya huyu mwandani wa Rigathi Gachagua. Na itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please na kuomba chukua muda wako subscribe, comment, pia vile vile watch hii video hadi mwisho, na kikubwa zaidi like hii video. Unapofanya haya yote ni njia moja ya kusupport hii channel. So kuna jamaa hapa anaitwa Rogers Kikembe Mpuru, ambapo huyu jamaa ameweza tu kutupatia hint kuwa Rigathi Gachagua amekuwa akingojea aone kama boss wake ataweza kumuokoa kwa hii situation yenye amejipata ndani, ambapo bunge wanataka kumimpeach. Amengojea lakini bado hajapata jibu, bado anazidi kungojea, but akasema kuna possibility Rigathi Gachagua aweze kuresign before Monday, ama Monday yenyewe Rigathi Gachagua atakuwa akiresign, kwa sababu kufika Gachagua ashachora barua yake ameiweka kando, inangojea tu before Monday ama hiyo Monday basi aweze kuresign hivyo. So kwa saizi bado chenye kinafanya nasubiri ni wapo kama hii weekend Rais William Ruto ataweza kuongea jambo na kuweza kumsave. But saizi jinsi tunavyoona, kama ingekuwa ni William Ruto anataka kusave Rigathi Gachagua angekuwa amemsave kitambo. Lakini kwa sasa jinsi tunavyoona hata William Ruto Rigathi Gachagua ashamchoka William Ruto. William Ruto ameinua mikono, Rigathi Gachagua aende na ataenda. Tunaona Wakenya wengine wanasema oh, labda wote wa Rigathi Gachagua kama anaenda wote waende. But sasa ni vizuri kweli wote waende. But cha muhimu zaidi hapa, kamba iko kwa shingo ya Rigathi Gachagua. Huyo ndio inafaa atokomezwe, na hivyo ndio wabunge watafanya hiyo siku ya Jumanne, unless kama president atafanya otherwise. So Rogers ameweza kusema hivi, Gachagua impeachment now depend on Ruto's decision. If he does not make a statement by Monday, the Mrima kingpin will submit his resignation letter, which is already prepared. Gachagua has made up his mind. He might resign on or before Monday. Tayari ashafanya uamuzi, ashajiita mkutano, ameangalia vipi situation vile iko na ashachora barua ni kuenda anaenda. Na hiyo ndio imekuwa mawazo ya watu wengi sana, wale wenye wanamtakia Rigathi Gachagua mema pale mbele. But wale wenye wanamtakia Rigathi Gachagua mema ndio wanamwambia usiresign, oh, fuata hiyo process yote mpaka mwisho. Au ni baadhi yenye wamtakia Rigathi Gachagua. But wenye wanamtakia mazuri kama mimi na wengine, ni vizuri na ni vyema kama Rigathi Gachagua ataresign tu mapema, asingoje wamuimpeach, kwa sababu Rigathi Gachagua kama watamuimpeach, na hivyo ndio mahasimu wake wa kisiasa wanataka, Rigathi Gachagua atakuwa mtu bure Kenya hii, atakuwa tu kama Mike Sonko, atakuwa tu kama Waititu baba yao, hataweza kuwania kiti chochote hapa ama Kenya hii, hata secretary peke yake ataweza kukuwa secretary Kenya hii. Watakuwa wame destroyed political career yake kabisa kabisa hivyo, hatakuwa na usemi Kenya hii. Na kama Rigathi Gachagua atakuwa na usemi, Rigathi Gachagua atakuwa tu yeye atakuwa kingmaker, but hataweza kujiweka yeye kuwa king, atakuwa tu kingmaker. Yeye ni kusupport tu watu wengine wakishinda hivyo hivyo, but yeye mwenyewe hawezi wania kiti chochote na hawezi kushinda. In fact katiba haimruhusu kabisa, kwa sababu watakuwa wamemimpeach, watakuwa wamedestroyed maisha ya Rigathi Gachagua hivyo hivyo. So kama Rigathi Gachagua anataka awanie kiti chochote ama kukua kwa nafasi yote kwa serikali siku za usoni, then ni vizuri kama Rigathi Gachagua atafuata hii mkondo na hii mawazo yenye ako nayo, aresign saizi, aresign, then hii process itafuatwa hivyo, maybe aende kotini kwa hizo miaka 3, afuatane na hiyo kesi kotini mpaka vile koti itaamua. But yeye wakati watamuimpeach then haitakuwa vizuri kabisa. Rigathi Gachagua hatafaulu tena kwa nafasi yote Kenya hii kwa siku za usoni. So kama Rigathi Gachagua kuna hiyo mawazo, ni mawazo mzuri kabisa, kwa sababu yeye sasa ni mtu mkubwa saizi, kukua kwa cheo cha deputy president si mchezo. Ni vizuri sasa yeye mwenyewe aresign, then aconcentrate mambo mengine, na labda itakuwa ni fursa nzuri sasa ya kuongea mambo ya Mlima na kuwaweka pamoja kama vile alikuwa anaendelea. Lakini kwa saizi vile mambo yako hivi, Rigathi Gachagua kamba tayari iko kwa shingo, wabunge wako tu tayari siku ya Jumanne kuivuta na kumalizana na Rigathi Gachagua.
So Rigathi Gachagua ako amefanya mawazo mzuri, kama ako na hiyo mawazo ya kuweza kuresign, ndiposa aweze kupave way William Ruto kuweza kuchagua deputy mwingine, maisha iweze kusonga. But the way naona pia Mlima Kenya na wafuasi wa Rigathi Gachagua wamewaka moto, na huenda Rigathi Gachagua kama watamuimpeach, kama ataondokea, basi Kenya haitakuwa kama kawaida tena. Nyuzi joto la kisiasa zitazidi kupanda na kupanda hata zaidi. Ndiposa kuna matamshi mengine Rigathi Gachagua aliweza kutamka na kuweza kuprepare watu wa Mount Kenya iwapo ataondokea kwa ama iwapo watamfukuza, bila shaka itakuwa sasa akaweza kurai mwenye atakuja kuchaguliwa, kama atachaguliwa Mount Kenya, a make sure watu wa Mlima Kenya wamekuwa pamoja, kwa sababu saizi mbinu zenye Rais William Ruto anatumia ni mbinu za divide and rule tactics, ndio William Ruto anatumia kugawanya pale Mount Kenya kwa vipande vipande, ndio ile umoja na ile utengamano wenye walikuwa naye wasiweze kuwa naye tena. Hebu tumsikize Rigathi Gachagua.
Kwa bahati mbaya, kama tutatolewa na tufukuzwe, ningetaka kuambia watu ya mlima, neno langu kuwaachia hawa just in case, because ni mzuri, unajua mzee kwa boma anaongelesha watoto wake. Kama itakuwa namna hiyo wanapanga watufukuze kwa sababu ya kuunganisha mlima na kusema tukue kitu kimoja, na isemekane ni kweli tutaenda nyumbani. Hii mlima naongelesha watu ya mlima, tukue kitu kimoja na tujue tukigawanyika, wenye kupanga hiyo njama watakuwa wamefaulu, kwa sababu hiyo ndio njama ile iko ya kugawanya mlima, tukue hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna ushawishi. Siasa yetu itakuwa imefika mwisho, uchumi wetu itakuwa imefika mwisho, maendeleo yetu itakuwa imefika mwisho. Kwa hivyo bila itatendeka, hata kama kutakuwa na kiongozi mwingine ashikilie mlima na asikubali igawanyike, kwa sababu ikigawanyika tutapata shida.
So ukijaribu kusikiza hiyo video, ni video yenye inaonyesha kuwa tayari Rigathi Gachagua amechoka, amefika kwa kona, amesononoka, amesononeka, ako na stress, tayari ameinua mikono. Jinsi mambo yanavyoenda hivi ni dhihirisho tosha kuwa Rigathi Gachagua anaenda nyumbani. Na kama anaenda nyumbani, hiyo ndio ujumbe ameachia watu wa Mount Kenya. Wazidi kuwa na hiyo umoja wao, wasijaribu kusambaratika, maanake wakisambaratika tena watakuwa na usemi tena Kenya hii. Na hiyo ndio William Ruto anataka. Adivide hao kabisa, ndio 2027 wasikuwe na usemi wote. Ndio 2027 atakuwa at least atamega kura pale Mount Kenya. But jambo yenye nataka kusema hapa, iwapo William Ruto atachagua Kithure Kindiki awe deputy wake, then Kithure Kindiki atakuwa tu flower girl, sababu Kithure Kindiki ana mashiko pale Mount Kenya. Rigathi Gachagua ndiye at least alikuwa analeta head on Rais William Ruto. Kama kuna jambo anamweka kwa laini, anamwambia yani anaongea kilicho moyoni mwake. Lakini sasa kama already atatolewa Rigathi Gachagua kwa sababu yeye ndio tishio na umuondoe, waweke hapo kibaraka ambaye ndio Kithure Kindiki flower girl, then itakuwa ni vigumu sana. Hata ukiweka Kithure, ukiweka Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro obvious hawezi muweka. Ukiweka hata Kimani Ichung'wah, bila shaka hao hawana mashiko kabisa, watakuwa tu kama flower girl pale, watakuwa tu wenye rais akisema kitu wanataka wanafuata hivyo. But Rigathi Gachagua amekuwa mwenye kupinga, akiona hii jambo ni la kudhulumu labda watu wa Mount Kenya ama wa Kenya, amekuwa akipinga, na hiyo ndio Rais William Ruto hataki. Sijui unaweza sema nini, lakini ndio uchambuzi wa Gumzo News TV. But Rigathi Gachagua atakuwa akiresign before Monday.